Ripoti ya Master Gamondi, ripoti yake imenyooka kabisa. Na ile ripoti ukiitazama inakupa picha ya Yanga ambaye ni bingwa wa Afrika. Ile ripoti ukiitazama tu kwa wachezaji ambao amependekeza waongezwe, inakupa taswira hii Yanga inakwenda kuwa champion wa Afrika. Nazungumzia CAF Champions League. Ukisema Afrika unaweza ukachanganya michuano. Afrika kwenye level ya CAF kuna mashindano ya aina mbili, kuna CAF Champions League alafu kuna Ndondo Cup. Nazungumzia Yanga, taswira ambayo Gamondi anatengeneza ni michuano ya CAF Champions League, Yanga kuwa bingwa. Sio Yanga kushiriki, Yanga kuwa bingwa. Maana kuanzia kwenye robo finali tulipoishia, kocha ameona niongeze nini na nini hapa, nibakishe nani na nani hapa, tunaweza kufuzu kwenda mpaka finali. Kwa hiyo hiyo mipango yote mizuri ambayo Gamondi iko nayo, jitihada ambazo uongozi unazifanya kumaliza hili jambo, na sisi wana Yanga tuache propaganda, twende kwenye ukweli. Kitu kimoja ambacho ni cha ukweli na hatukificha, msimu ujao utakuwa na msimu mgumu kweli kweli. Msimu ujao utakuwa msimu mgumu kwa sababu wapinzani na wao watakuwa wamejipanga, hawataki aibu hii iendelee. Kwa hiyo sisi kama Yanga hatuwezi kuzuia aibu hii kwa maneno, tuzuie aibu hii na nguvu ya wapinzani kwa vitendo. Tuipe nguvu klabu yetu ili dirisha la usajili hili tufurahi pamoja. Kwa kujibu swali lako, tunakaribia kumaliza hizo deals alafu tuanze kuzitangaza.
Dube anatajwa tajwa. Friji ya
Dube nani? Prince au Lucky Dube?
Prince Mpumelelo. Friji la Aziz Ki limeonekana kuwa bovu akibreak kwamba mwakani anaweza kuwepo.
Alafu sijui imetokea wapi ile story, sijui imetokea wapi, ikaandikwa ikaonekana kama ni jambo baya. Nyie ndugu zangu mnafuatilia football nyinyi. Hivi ni mara ngapi wachezaji wanazungumza kabisa, anasema nimemshawishi fulani aje kwenye timu yetu. How many times kina huyu Tchouameni alikuwa anazungumza kwamba anamconvince Mbappe aende Real Madrid? Sio kitu kibaya. Kwa mfano Stephane Aziz Ki akisema natamani labda Dube aje, natamani labda sijui nani na aje, sio kitu kibaya. Ni kitu ambacho kwa watu wanaojua football mchezaji anaweza akatamani mchezaji fulani aje.
Kwa hiyo Dube anakuja.
Sasa shekhe, wewe unachanganya mambo. Nimekwambia kwanza tuzungumze kilichotokea pale ambacho niliona mlikiandika pale kwa hasira. Sio kitu kibaya mchezaji kuonyesha anataka kucheza na mtu fulani, sio kitu kibaya. Hata huko Europe ambako mnatumia kama mfano, wako wachezaji ambao wanaonyesha kabisa kwamba anakuja. Na sio tu hapa Tanzania, wakati hiyo inaendelea, sisi tuliwaambia ziko nyakati baadhi ya wasemaji wa timu nyingine, makocha wa timu walizungumza kwamba wao mipango yao ni kuhakikisha wanamsajili Mzize. Sio inaendelea. Halikuwa jambo baya, ni jambo la football. Mnaelewa bwana, hakuna sheria iliyovunjwa pale. Ikaandikwa ionekana kama ni kosa, yani mtu kafa. Hakuna sheria iliyovunjwa pale. Ni mchezaji ametoa opinion zake na wewe umepata kipande kidogo cha live ambacho hukusikia mjadala wote. Yaani hukupata ule mjadala wote kujua watu wametokea wapi. Wale vijana walikuwa wanamuuliza Stephane Aziz Ki, bwana, next season umefunga magoli 21 season hii. Next season unatufunga magoli mangapi? Akamwambia next season nataka klabu iongeze washambuliaji ili kama kiungo nirudi kwenye primary job yangu ya kufanyaje? Ya kuassist. Kitokea nafasi fulani tukiongeza washambuliaji. Akaulizwa kwa mfano likes ya mwingine kucheza nao. Ndio akasema kwa mfano sasa hivi tuna Gede, Dube akija, nani akija. Hizo ni maoni ya mchezaji mwenyewe. Kwa hiyo sio jambo baya mkalijengea hoja, mkafanya kama dhambi na nini. Vitu vinatokea Europe, wachezaji hao anataka mshawishi na wachazungumza. Huyo Mbappe mwenyewe kwenda Madrid kashawishiwa mpaka na wachezaji wenzake ambao wanacheza Madrid wanacheza naye Friends. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, yani haikupaswa kuwa mjadala mzito, ni kama mtu kaua pale. Ule live ilianza muda mrefu na ilikuwa na session ya maswali, anaulizwa Aziz. Sijui ikawaje mkakata kidogo mkafanya ikawa agenda.
Kwa ni kama vile ambavyo yeye alishawishiwa na Yacouba.
Yes, ni hivyo inatokea. Sasa yeye alikiri Azizi kwamba baada ya kuapproachiwa aliongea pia na Yacouba ambaye anacheza Burkina Faso, amecheza Yanga. Ni vitu vya kawaida hivyo kwenye football. Kwa hiyo sio dhambi. Mkawapeni watu hizi elimu, sio dhambi.
Ali, kama ripoti ya mwalimu imetoka, ni maeneo gani ambayo yaonyesha yafanyiwe marekebisho?
Sasa huyu anacheza na kifua changu. Anajua kabisa kwamba hili friji ni bovu, lakini anaendelea kunichokonoa.
Ndio.
Mimi nikwambie ndugu yangu, kidogo nimefanyiwa marekebisho na service kidogo nimepigwa. Siwezi kutoboa hilo jambo. Lakini ripoti kweli tumeiona na nimeiona. Na sasa hivi hata engineer ukiangalia, mimi natoka kazini usiku sana sasa hivi. Wananipa kazi nyingi ili niwe kazini muda mwingi. Nikirudi nyumbani nilale. Hawataki niache mwenyewe zunguke hivi, unajua tukizunguka mwenyewe. Sasa tu nikaposti, unaelewa? Unajua wenyewe, sikilizeni, kutunza nimesema kama mnalaumu, lakini kutunza jambo ambalo linakwenda kuishtua Afrika. Nataka ujasiri.
Siri ndio.
Yaani utunze jambo ambalo Afrika itakwenda kushtuka.
Basi alimaliza na ile Fabrizio Romano ile uliosema ile.
Ipi hiyo?
Ile Fabrizio ulisema
Ipi hiyo?
ile ya kutoka huku Kwa King kwenda
Nikumbushe. Okay.
Halijatokea mpaka
Of course, kwanza niliwashona vizuri. Nilikuwa na mkakati mzuri wa kuhakikisha na nyie mnapata maumivu yale yale tunayopataga sisi mnapotoa stori zetu. Number one, yani nimefurahi mno namna ambavyo nilikuwa nawashughulikia. Waliniamini wakanipa siri zao, nikasema naenda kuwashona. Nikaanza kutoa moja baada ya nyingine. Baadaye ni baada ya wao kukiri kwamba mwenyekiti, tumejifunza hili kosa halijirudii tena, ndio nika cancel ule mpango. Wamenifuata watu wote ambao niliwaambia mna tabia ya kujifanya mnajua sana stori za Yanga, mnajua sana stori za timu, mnajifanya mnapiga kwenye tetesi. Na sisi tunazo tetesi zenu. Kwa mfano mimi tetesi yake unayo. Huyu Msabaha tetesi yake ninayo.
na huyo Msabaha.
Lakini ndio hivyo nimeambiwa kwamba
usipige.
umeelewa? Lakini na mimi nazo, kwa nikasema vile ambavyo nyie mmejisikia na sisi huwa tutajisikia, sababu unapopata exclusive ya mtu share ukaiua, kuna watu wana saini hapa na wadhamini na watu ulia vitu vingi. Kwa hiyo tumewaonyesha mnachotuonyeshaga kwenye kuumizana, tunaumiaga na nyie mmeumia, basi nimefurahi. Yaani moja moja. Mkiendelea sasa naamia, sababu dili nyingi nazijua. Mfano Manara TV na dili yao nyingine, sio wewe.